Bwana Hazara anampa taarifa Bedi ya kwamba hivi Aziza amemgonga na gari mama yake na Deva. Sasa bibie Bedi anamwambia hivi, basi ndio muda mzuri wa sisi kufanya mambo yetu. Ila bwana mkubwa Hazara anamwambia hivi, nataka nimwangushe Deva. Yaani Deva anasionekana wa maana mbele ya ukoo. Akamwambia kwamba hivi inabidi nimtafute huyo binti anayetafutwa kabla ya Deva hajampata. Bibie akamtolea rosari fulani hivi, yani kama ile tasbihi, huku bwana mkubwa akijifunza kuichezea awe kama bwana mkubwa mzee Jevidet. Sasa kwa upande wa pili, mama yake na Deva ameshatolewa sasa hospitali, anarudi nyumbani na kuanza kuangua maneno makali sana kumwambia wewe ndio umenivunja. Hey. Sasa bibi Aziza kabidi tu apisha ingie ndani. Sasa Aziza anakutana na bwana mkubwa Deva, anambia ona sasa nini unachokifanya? Kwanza unanuka pombe. Umekunywa kiasi gani? Anambia nimekunywa kupitia mdomo, afu nimekunywa kwa muda mrefu kweli, yani kama masaa mawili matatu hivi. Anambia sikiza Aziza, inahitajika ukalale sasa hivi. Anambia sawa basi twende tukalale. Sasa bwana mkubwa Deva akaingia ndani. Kuingia ndani akakutana na mamake anajidekeza kweli kweli. Mkono wangu Aziza kanivunja. Alikuwa ananiambia hivi, ananiambia mimi sifai, kanivunja maksudi. Anaongea. Sasa Deva mwisho wa siku akachoka. Aziza akamwambia mama mkwe, naomba nisamehe sana. Najua nimekukosea. Na mimi Deva nilikwambia usiniache peke yangu. Ambaye hata kama mimi naenda kufanya kazi. Bibi Aziza chefu akaanza kwenda kutapika. Bwana mkubwa mimi sio kaenda kufungua mlango kwa sababu mlango ulipata kugongwa. Wakiwepo pale sebuleni, Hazara anaingia akiwa amebeba maua. Huku bwana mkubwa Deva alifurahi baada ya kumwona Hazara akiwa anacheza cheza na tasbih. Bwana mkubwa Hazara akabeba maua yake na kumpelekea mama yake, akamwambia mama, pole sana, nimezipata taarifa zako na kuomba unisamehe sana, nimekuletea angalau haya maua ya kufariji. Miss Pevin akamkumbatia bwana mkubwa Hazari. Sasa Devon akatoka pale na kuelekea jikoni, akaanza kupiga ile po taratibu na usinipigie kelele. Bwana mkubwa alianza kumaini kwa sababu gani? Hazari anajua sio ndugu yake. Sasa anajiikaika karibu na mama yake, akaanza kufukiana pale, kufukiana huku akisema kwamba Hazari hafai, mind mambo yako. Bibi Aziza akaanza kuwaka kweli kweli. Sasa wakati anafukiana fukiana wale wawili kule chini, Hazari sasa akatokea, ambaye jamani, samahani sana, nimesikia kila kitu, najua mnaniongelea mimi. Mimi nilichofuata hapa ni maji, ambao unataka nini? Tafadhali nakuomba fanya mambo yako. Haya mambo mengine hayakuhusu. Devan akabidi amtolee maneno makali bwana mkubwa Hazari. Ila mshikaji akamwambia sikiza, haya maji unachukua glasi sio salama. Mesut ikabidi amwambie sikiza, hakikisha Bedi unamfuatilia kwa karibu na yule binti anayetafutwa tunampata kabla ya kina Hazari, na hayo maji badilisha hiyo glasi usijinayo. Hasa kwa upande wa pili, bibi Zelia anapewa taarifa kwamba hivi nyumba imepatikana, ila sasa kesho ndio ataenda kuiona vizuri. Bibi kusikia vile anafurahi kweli na kumwambia kwamba Yusuf ana shauku kubwa kuiona nyumba yao
mpya watakaoenda kuipanga. Bwana mkubwa Yusufu akamshika tumbo bibia akisema hivi, natumai huyu mtoto atakuwa salama na nakuomba pia ujijali sana Zelia wangu, tafadhali nakuomba nisikukwaze. Bwana mkubwa akatoka pale kitandani na kuelekea kwenda kumwandalia kahawa. Sasa bwana mkubwa Imra huko kwa upande wa pili anampa Hashmi taarifa ya kwamba hivi bwana mkubwa Yusufu ameonekana kwa dalali mmoja hivi anataka apange, lakini mamake alijaribu kumzuia sana asimfanyie mwanae figisu. Lakini mwisho wa siku bwana mkubwa Hashmi akampigia simu yule dalali na kumwambia hivi, ole wako umpangishe nyumba Yusufu na kuhakikishia utakiona cha mtema kuni.